Hiyo pesa imetoka wapi? Wacha watuonyeshe the budget line ambayo hiyo pesa inatoka. Hii pesa imeibwa, wananchi wameibiwa, wanapewa tena. Ili wafunikwe macho ati hii serikali inajali maslahi yao. Where is this money coming from? I have asked that more than 3-4 times. Nobody has answered that. So, I mean, and let me tell you, kulingana na maoni yangu, na Wakenya wengi wanasema hivyo, Kenyans don't need handouts. Kenyans don't need handouts. Kenyans need an environment where they can work and work and I mean, and get value for their labor, get value for their money. He has gotten everything wrong. I don't know whether he has even the will to do the right thing. When you get a country where wizi inafanyika, ile ambao hujawahi kuona. Tumeona pesa ikilipwa tu shule ambayo haziko. Tumeona pesa ikilipwa kwa mahospitali ambayo hayako. Na hakuna mtu, hebu niambie, iko mtu hata mmoja ambaye amepelekwa kotini for misuse of public resources? How do you explain that? Mtu ambaye anahitaji kuwa advised ni yule pengine hajaelewa yale ambayo yanafanyika. This is a deliberate process. Ukiangalia mambo kama ya SHA ambayo imeletea wananchi shida kubwa sana kwa mahospitali. Ni system ambayo iko, ukilipa hii pesa ya SHA, ukilipa pesa ya matibabu au wakati wanalipisha matibabu, there are items kama fendo ati muuzaji. Unajiuliza huyu fendo ni nini? Wale ambao tunajua this is a system set up to steal from Kenyans. To steal from Kenyans. That is not something people don't, I mean, those in leadership don't understand. This is something they are doing deliberately. They are doing deliberately, literally grounding the country into a halt. Kenya is not a poor country. Let nobody cheat you. Kenya is not a poor country. We can manage our affairs. In 2002, we what? The Kenyan taxpayers supported more than 90% of the budget. These days we can't support the budget. We are borrowing. We are borrowing to eat. When Ruto came to power, public debt was about 7.8 trillion. It is now, I'm told now it is almost 12. 12 trillion, and we are going to borrow. Recently niliona wakisema